Vita vingali vikiendelea kati ya Urusi na Ukraine, na leo ni siku ya 849 katika vita hivyo. Taarifa zilizopatikana hii leo kutoka huko nchini Urusi zimebainisha kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya kitaifa nchini Urusi, Andrei Kartapolov, ameonya kuwa kama vitisho vitaendelea na kuongezeka dhidi ya taifa la Urusi, basi Urusi itabadilisha kanuni yake juu ya matumizi ya silaha za kinyuklia. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumapili ikifuatia hivi karibuni onyo lililotolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya uwezekano kwa taifa la Urusi kubadilisha kanuni yake juu ya matumizi ya silaha za nyuklia. Katika taarifa yake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi nchini Urusi amesema kuwa kama tunaona changamoto za kiusalama zinazidi, hii inamaanisha kwamba tutatoa muda juu ya ni muda gani wa kutumia silaha za nyuklia na maamuzi ya kutumia silaha hizo yatafuata. Na hii itatokana tu na mabadiliko ambayo huenda yanaweza yakafanyika katika kanuni zetu. Ameongeza kuwa ni mapema sana kuzungumza juu ya taarifa zaidi kuhusu hilo. Kwa mujibu wa kanuni ya matumizi ya silaha za nyuklia ya taifa la Urusi ya mwaka 2020, rais wa taifa ataamua ni muda gani wa kutumia silaha za nyuklia kulingana na kitisho ambacho nchi itapata, ama ataamua matumizi ya zana nyingine za maangamizi. Na hii itatokea endapo tu kutakuwepo na mashambulizi yakielekezwa katika taifa la Urusi yanayotishia uwepo wa taifa hilo. Wakati hayo yakijiri, huko nchini Ukraine, rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky amezungumza na kusema kuwa kuna umuhimu wa kupunguza mashambulizi ya taifa la Urusi yanayoelekezwa katika taifa hilo, hasa katika mkoa wa Kharkiv, mkoa wa pili kwa ukubwa katika taifa hilo, pamoja na katika mikoa ambayo imekuwa ikishambuliwa na mabomu kutoka katika vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Katika taarifa hiyo, Zelensky amesema kuwa vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanikiwa kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya taifa la Urusi. Lakini katika siku ya hapo jana inaelezwa kuwa mashambulizi 12 ya makombora na 13 ya ndege za drone yalielekezwa katika taifa hilo. Amesema kila usiku na kila siku mashambulizi yameendelea kufanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi na mashambulizi hayo hayakomi. Lakini kwa hivi sasa kinachotakiwa ni kupunguza mashambulizi ambayo yanaelekezwa katika taifa hilo kwa kutumia njia zote pamoja na washirika muhimu katika vita hivyo dhidi ya taifa la Urusi. Wakati hayo yakijiri, huko nchini Urusi, taarifa zilizotolewa siku hilo zimebainisha kuwa kikosi cha Dnipro ambacho kinafanya shughuli zake katika Bahari Nyeusi kimeendelea kufanya mazoezi katika bahari hiyo, ambapo inaelezwa kuwa mazoezi ya sasa ni karibu kabisa na uwanja wa mapigano, ambapo Urusi imekuwa ikiendelea kufanya kile ambacho kinaelezwa kuwa ni operation maalum. Lakini katika kile ambacho kinaelezwa kuwa ni majibu kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Ukraini katika maeneo ya uzalishaji nishati nchini Urusi, jeshi la anga la Urusi limefanya mashambulizi ya masafa marefu ya angani pamoja na baharini kwa lengo la kuathiri vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine. Inaelezwa kuwa katika mashambulizi hayo vikosi vya jeshi la anga vya taifa la Urusi vilifanyikiwa kudungua ndege zisizo na rubani 48 za taifa la Ukraine, lakini vile vile vikosi hivyo vilifanyikiwa kuharibu zana za kivita za kijeshi, hasa zile zilizotengenezwa nchini Marekani. Taarifa zilizotolewa na jeshi la Urusi zimebainisha kuwa mashambulizi yaliyofanywa yamepelekea kuuawa kwa askari 130 wa taifa la Ukraine, lakini mashambulizi hayo yameathiri zana za kivita ikiwemo vifaru, magari ya kivita pamoja na mizinga, hasa katika maeneo ambayo mashambulizi yalifanyika.